Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi, Dr. Mpango amesema mradi wa ujenzi wa chuo cha ualimu Kabanga ni moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya tano na sasa awamu ya sita ya kuboresha mazingira ya utoaji elimu ya ualimu hapa nchini. Ameishukuru serikali ya Canada kwa kufadhili ujenzi huo kupitia mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 11 na kwamba hatua hiyo inadhihirisha urafiki wa kudumu uliopo kati ya Tanzania na Canada.
Wa Chuo cha Ualimu Kabanga ni moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya tano na sasa ya sita kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu hapa nchini. Na ujenzi unafanywa na mkandarasi wa Suma JKT kanda ya Magharibi chini ya usimamizi wa mshauri elekezi kama nilivyoambiwa pale, ambao ni Biko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninawapongeza kwa kazi nzuri hii ambayo inaonekana bila mashaka. Tumeambiwa hapa fedha za kujenga chuo hiki ni ufadhili wa serikali ya Canada kupitia mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini. Kwa nafasi hii napenda kukupongeza sana Mheshimiwa Balozi wa Canada kwa kufadhili ujenzi wa chuo hiki kizuri sana. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inathamini sana urafiki na ndugu zetu wa Canada. Ni urafiki wa muda mrefu, ni urafiki mzuri, na huu ndio urafiki ambao tunautaka. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Balozi, kupitia kwako utupelekee salamu kwa Waziri Mkuu wa Canada na serikali yake na wananchi wa Canada kutoka kwa Watanzania wote.
Kwa upande wake, balozi wa Canada hapa nchini Pamela O'Donnell amesema mradi huo wa kuendeleza elimu ya ualimu unatekelezwa kwa dola milioni 53 za Canada, sawa na shilingi bilioni 90 za Tanzania, katika vyuo 35 vya serikali, ambapo pamoja na ujenzi wa chuo cha Kabanga unasaidia kuboresha mitaala ya elimu, ukarabati wa miundombinu ya maabara za sayansi, vifaa vya kufundishia na mafunzo kwa walimu juu ya mbinu mpya za kufundishia.
Kwa ujumla, mradi unalenga kuboresha uwezo wa wakufunzi 3,000 waliopo kazini pamoja na wengine wapya takribani 50,000 katika kipindi chote cha mradi, ambapo lengo kuu ni kuboresha mbinu za usomaji, uandishi na maarifa katika hisabati. Canada ni moja ya nchi ya kwanza duniani kupitisha sera ya nchi yenye kuzingatia utetezi wa haki za wanawake pamoja na sera ya misaada inayoweka mkazo katika utetezi wa wanawake. Kwa msingi huo, usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na watoto wa kike ni kipaumbele muhimu kwa Canada. Hii ni njia bora sana katika kuondoa umaskini na kujenga jamii jumuishi na dunia yenye ustawi. Canada imefarijika sana kuona kuwa mkakati wa usawa wa kijinsia uliandaliwa katika mradi huu ambao unahakikisha kuwa wakufunzi, wasimamizi wa elimu na mifumo yote inazingatia usawa wa kijinsia. Nitakuwa sitii chumvi iwapo nitasema kuwa mradi huu mpya wa Chuo cha Ualimu Kabanga si tu utachangia mitaala inayozingatia usawa wa kijinsia bali pia ni sehemu muhimu ya kukabiliana na moja ya changamoto kubwa zinazoikabili dunia, yaani janga la mabadiliko ya tabia nchi. Ujenzi wa chuo kipya cha ualimu Kabanga Utatupa fursa muhimu sana katika kuboresha ufundishaji na mazingira ya kujifunza kwa zaidi ya wanafunzi 800 na zaidi ya wanafunzi 50 na wafanyakazi wa chuo. Wakati huo huo ukizingatia mbinu bora za ujenzi zenye kuzingatia utunzaji wa mazingira na matumizi bora ya nishati.
Naye Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameishukuru serikali kwa hatua za ukarabati wa chuo hicho na kuwa atachochea ukuaji wa elimu hapa nchini.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Baada ya maelezo mazuri ya Mheshimiwa Balozi wa Canada nchini Tanzania, mimi ningependa kuhitimisha kwa kuishukuru sana serikali ya Canada kwa kufadhili mradi huu wa ujenzi wa chuo cha ualimu Kabanga. Aidha, napenda kuhitimisha kwa kuishukuru serikali yetu chini ya uongozi wa mama yetu rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na wewe makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa uongozi wenu thabiti, kwa kuendeleza utawala bora, kwa kuendeleza mahusiano na usimamizi madhubuti wa fedha za umma ambao ndio unasababisha tunapata matokeo kama hayo.
Jovin Tesha, Mlimani TV, elimu kwanza.